Muuguzi kutoka hospitali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Leonida Lubala, ambapo tutazungumza hapa ikiwa leo ni siku ya ukimwi duniani. Tutagusia kidogo masuala ya ukimwi, lakini ikiwa zoezi la upimaji wa virusi vya ukimwi linaendelea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ukumbi wa Nkrumah, hivyo unashauriwa ujitokeze ili uweze kujua afya yako na hatimaye utakapogundulika upewe ushauri na uweze kuishi kama wanavyoishi wengine, ambapo watu wengi wamekuwa na wasiwasi nitawezaje kuishi nikiwa na virusi vya ukimwi, lakini uwezekano wa kuishi na kufanya majukumu yako utaweza kuishi pasipokuwa na matatizo yoyote. Lakini pia kama hauna, basi hiyo inakuwa ni fursa kwako kujipanga na kujikinga zaidi na kufanya pia ulinzi kwa wengine na hatimaye kuweza kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Karibu sana. Na labda tuanze, leo ni siku ya ukimwi duniani. Tuanze na kauli mbiu ya mwaka huu ni nini?
Okay. Kauli mbiu ni ile kauli ambayo iko tangu 2011 ambayo inasema kwamba zero, yani watu kuwe kuna zero, pasiwe maambukizi mapya, pasiwe pana unyanyapaa, zero unyanyapaa na zero vifo vitokanavyo na ugonjwa wa ukimwi.
Tumeona kuna zoezi la upimaji wa virusi vya ukimwi ambalo limeanza, lina siku kama 3 au 4.
Ya nne leo.
Leo siku ya 4.
Ndio.
Kwanza nataka niambie mwitikio wa watu ukoje?
Okay. Asante sana. Mwitikio wa watu, unajua kwa sababu safari hii sio kama kuna maadhimisho, hamna maadhimisho. Ila tu kama kituo cha afya na uongozi pale tulijipanga kwamba tuweze kusaidia au kutoa huduma kwa watu wanaotuzunguka na watu hasa wanafunzi wa mahali pale. Kwa hiyo tukaamua tu kupeleka huduma zetu pale tuweze kuelimisha jamii. Tunachotaka ni kuelimisha jamii na kutuweza kutoa huduma kusudi waendelee na masomo yao kama kawaida. Kwa sababu mtu anakuja tu anapita pale, kama anaenda darasani anaendelea. Kama ni mwalimu anaenda darasani anakuja pale anapata elimu yoyote pale kutokana na tulichopanga, alafu anaendelea na shughuli zake.
Na hiyo ni kwa ajili ya wanafunzi tu au hata watu kutoka nje pia wanaruhusiwa?
Okay, ni watu ni wote, jumuiya ya chuo, wafanyakazi, wanafunzi na watu wanaotuzunguka, na yote ambaye anaweza kuwa anapita pale, labda alikuwa katika maeneo ya chuo akaona hiyo huduma, anaweza kupata hiyo huduma.
Ugonjwa wa ukimwi kidogo umekuwa na changamoto zake, kwa sababu kuna njia mbalimbali unasema za kuambukizwa. Moja ya njia tunaweza tukasema kwa njia ya ngono zembe, lakini labda tu kwa kumkumbusha mtazamaji, ukiachana na ngono zembe, kitu gani kingine ambacho kinaweza kikamsababishia mtu kupata ukimwi?
Okay, asante sana. Njia nyingine ni yale maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Ndio ambayo hata serikali inapiga kelele sana, imepiga kelele sana na watu wameitikia wito kwamba mama mjamzito akipata tu ujauzito anakuja kule kliniki na vizuri aje na mwenzi wake kusudi wanachekiwa, wanaangalia afya zao. Kama akigundulika moja na virusi vya ukimwi, huwa wanaanza kupata zile dawa za zinazozuia maambukizi, yani virusi visizaliane, zile antivirus. Akishapata zile dawa na akiwa mwaminifu kunywa vizuri, watoto wanazaliwa bila maambukizi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo tumeona kama watu wakielimishwa vizuri, ina uwezekano mkubwa sana mama mjamzito akapata mtoto ambaye hana maambukizi ya ukimwi. Na inafanyika na watu wengi wanafanya hivyo na wanapata watoto wakiwa na ambao hawana maambukizi.
Anaweza akanyonyesha mama ambaye ana
Sawa kabisa, ananyonyesha vizuri kwa sababu akishajifungua tu, si anaendelea na dawa zake zile, na mtoto atapewa dawa kwa muda kama wiki 6 hivi. Mtoto atapimwa, lakini kama virusi hana, anaendelea kunyonya na kutumia zile dawa. Alafu baada ya miezi 6, mtoto akiwa na miezi 6, kwa sababu mtoto akiwa na miezi 6 ni kwamba amekuwa, maziwa peke yake hamtoshi, anaanza kula. Sasa akishaanza tu kula kitu kingine, anaambiwa anamwachisha mtoto wake kusudi aendelee kula vyakula vingine. Kwa wakati huo kwamba mtoto tena anaweza akachekiwa tena, anakuwa tena hana virusi. Kwa maana hiyo sasa anaendelea mtoto kukua vizuri bila kunyonya maziwa mama, anaendelea tu kuwa na afya yake kama kawaida.
Tukija katika sababu ambazo zinaweza kumfanya mtu apate virusi vya ukimwi, kitu gani ambacho mtu anatakiwa azingatie ili asipate virusi vya ukimwi?
Asante sana. Nadhani umegusia kwamba njia za maambukizi ni ngono. Hasa ile ngono zembe. Kwa maana mtu kama akifahamu visababishi gani vinavyosababisha mtu apate ukimwi, anajitahidi, anabidi aachane navyo. Umesema ni ngono zembe. Vile vile kuna hizi ncha, vitu vya ncha kali. Inaweza kuwa sindano, viwembe. Mtu msiposhia vile vitu, hasa kwa mtu ambaye labda ametumia ana virusi, na ukitumia kile ncha kali, iwe sindano iwe wembe, lazima utapata. Kwa maana ukiepukana na maambukizi, ukiepukana na vitu ambavyo vinasababisha virusi, hautapata maambukizi. Na vitu vingine vya kuepukana ni kwamba, kwa mfano kama hivi maeneo ya wanafunzi, kuna kujisomea, kuna nini. Sasa unaepukana kule kuwa close au kuwa karibu sana na mtu ambaye ni wa jinsia tofauti. Maana mwisho wake mtakuja kuishia kwenye siku vitu ambavyo sio vizuri.
Kwa maana kuepuka mambo ya kukutana na watu wawili wa jinsia mbili tofauti katika sehemu ambazo ni za faragha sana, kusudi msije mkashawishiana kuweza kupata maambukizi kama hayo. Na vile vile kitu kingine cha